Pale muda kama wa saa 1:30 sijamwambia baba mdogo kwamba nimekatwa kidole au pale pale, kilibaki tu vinyamanyama vidogodogo.
Kile kilikatika pale pale.
Sikumwambia baba mdogo wala kaka hakumwambia. Mimi nilienda tu nikamuonyesha kaka, nikamwambia kaka, mbona mkono wangu nimeanguka pale afu unatoa damu, mdogo una ganzi, yani sisikii maumivu yoyote. Akaniambia hembu, nikamuonyesha, akaniambia ficha. Kaka yangu huyo akaniambia ficha. Nikamwambia kaka nifiche vipi wakati mi natoka damu? Muda huo sisikii maumivu. Akaniambia ficha twende nyumbani. Nikamwambia sawa. Tulivyotoka pale moja kwa moja mpaka nyumbani. Moja kwa moja mpaka nyumbani. Tulipofika nyumbani tulimkuta mama. Umeona? Tulivyomkuta mama, sasa pale ikawa mimi naogopa kumwambia mama, kaka naye anaogopa kumwambia mama kwamba nimekatwa kidole. Mama sasa pale ikawa mimi nalia, kaka analia, kaka.
Yes, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji, mbele yako tuna kijana mwenzetu ambaye tumepiga naye story kidogo na ametuhadithia baadhi ya mambo ambayo amewahi kukumbana nayo katika maisha yake ya kila siku katika utafutaji, lakini huenda angekaa chini na kukata tamaa, ila bado akaamua kupambana na anaendelea na maisha yake. Tutazungumza naye, anaitwa nani, ni mwenyeji wa wapi na ilikuwaje alipata hiyo ajali, na ukimtizama vizuri na upungufu wa vidole katika mikono yake, mkono wake mmoja muonyeshe kidogo, yes, mkono wake mmoja alikata dole gumba. Je, ilikuwaje? Ni mkasa gani ambao ulisababisha jamaa yetu, ndugu yetu alipoteza kidole chake hicho gumba? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video. Naamini utajifunza jambo kubwa sana wewe ikiwa ni kijana, mzazi ama mlezi ulioko nyumbani. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Bwana kaka, mambo vipi?
Safi brother, vipi?
Fresh, kwema kwema.
Kwema.
Niseme habari za maisha.
Tunamshukuru Mungu.
Maisha yanaendelea. Yes. Kaka, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Baraka Amos Anania.
Okay.
Ni mzaliwa wa mkoa huu wa Tanga ila wilaya ya Lushoto.
Lushoto. Okay. Wewe umezaliwa Lushoto na hapa tupo Korogwe, Tanga. Nini kimekutoa Lushoto na ukaamua kuja Korogwe?
Kilichonitoa Lushoto ni uhangaikaji kama unavyoelewa mwenyewe.
Yes.
Maisha ni lazima uhangaike huku na kule. Kilichonileta hapa mimi ni maisha tu.
Maisha.
Kutafuta maisha.
Okay. Na ni kweli wanasema mara nyingi hatua ya kwanza kufanikiwa kwenye maisha ni kutoka ulipo. Hongera, ulishatoka Lushoto na kuja hapa. Je, shughuli uliokuwa unaifanya Lushoto ni hiyo hiyo unayoifanya hapa pia Korogwe?
Hapana.
Lushoto ulikuwa unajishughulisha na nini na Korogwe unafanya shughuli gani?
Lushoto mimi nilikuwa saidi ya fundi. Fundi ujenzi. Ndio ilikuwa kazi yangu kubwa. Mpaka nimefanya kazi hiyo mpaka sasa hivi hapa ninavyokuambia. So yani ukinipa ramani nini, mimi nakuchimbia kuanzia msingi mpaka nakujengea mpaka juu, ila tu kinachonirudisha nyuma mimi bado sijapata mtu wa kutulia naye hivi.
Kwa kwenye ufundi uko vizuri kabisa, una uwezo wa kujenga na kufanya shughuli zote za ufundi.
Kila kitu.
Ndugu mpenzi mtazamaji, kama wewe una kampuni yako inayohusiana na ujenzi, nadhani kuna namba zinapita hapo chini, utatupigia, tutakuunganisha na ndugu yetu hapa. Na baada ya kusikia stori yake nzito, ametoka kwenye ufundi, sasa hizi tumekutana naye Korogwe, anafanya shughuli gani? Naamini utajifunza mambo mengi zaidi, na kama una nafasi ya kutusaidia pia unaweza ukamcheki. Kaka, tuanzie kwenye story. Umetoka Lushoto umesema, eh? Umeshaingia Korogwe. Hapa Korogwe ulikuwa unafanya shughuli gani na saizi unaendelea na shughuli gani?
Kwa mara ya kwanza alivyoingia Korogwe niliingia gereji. Gereji ya bajaji na pikipiki. Nilikaa takriban kama mwaka na nusu gereji. Baada ya mwaka na nusu nilivyoweza tu tuseme ufundi, Nilivyochukua fani ya pili sasa nikawa ninayo kichwani. Umeona? Nilivyotoka gereji pale niliongea na fundi wangu vizuri, tukatoka pale tukaenda mpaka nyumbani, akanikabidhi ufundi, kila kitu, mpaka mbuzi mimi nilimpelekea fundi wangu.
Kama shukrani.
Ili anikabidhi spana.
Ina maana mbuzi ilitumika kama malipo.
Aya, sio kama malipo, hela ashalipwa, lakini sheria kama sheria, ukishamaliza ufundi lazima utafute kitu chochote ukipeleke kwa fundi. Ili fundi naye afike akukabidhi kama ni spana. Wa Lushoto wa ujenzi alinikabidhi kijiko. Wa huyu wa gereji alinikabidhi spana kabisa. Tukaachana hapo. Mi nilivyotoka pale sasa mimi sikutaka kufungua gereji kwa sababu hali ya kiuchumi ilikuwa bado haijatulia, hela sina, hata nikisema nifungue ofisi bado hela ya kufungulia ofisi sina. Ilinibidi nianze kuingia barabarani. Nilianza na bodaboda. Piga bodaboda hapa hapa Korogwe. Piga kama miaka miwili hivi bodaboda. Baada ya muda fulani hivi ulivyofika nikaona nihamie kwenye bajaji. Ndo mpaka sasa hivi naendesha bajaji, ndo kazi yangu.
Okay, hongera sana na nimependa kwa sababu hukuchoka kukusanya fani na saizi una fani zaidi ya moja, kwamba una uwezo wa kutengeneza, kwa maana hata chombo chako ikiharibika unarekebisha mwenyewe.
Popote pale, yani popote.
Na bajaji ni ya kwako mwenyewe au ni ya bosi unapeleka malengo?
Ni ya bosi.
Ni ya bosi.
Ni ya bosi, kila siku natafuta hela zake, ndo na mimi natafuta za kwangu, nikipata haya, nisipopata maana unajua kazi yoyote ile kuna kupata na kukosa, sio kwamba kila siku tu utapiga hela. Siku nyingine unakosa, unajikuta kabisa unakata tamaa kwamba sasa hii kazi ya nini? Lakini sasa kutokana na utafutaji yani wa sasa hivi kwa vijana sisi yani natakiwa yani usikate tamaa, upambane. Ulipoanguka jitahidi, simama, rudisha nani fikra zako nyuma, uangalie ulipofeli ni wapi.
Da, shukrani sana Bwana Baraka. Nadhani pia inaweza kuwa ni baraka sisi kukutana leo na ni neema. Turudi kwenye stori yetu kubwa zaidi. Ilikuwaje ulipoteza kidole ndugu Bwana Baraka?
Hiki kidole ni hivyo hivyo harakati za kimaisha kaka.
Sijui unaweza ukamuonyesha kidogo mtazamaji, maana tukizungumza awe anapata picha kamili kwamba ni kidole. Nyanyua tu juu hivi ili ionekane kwenye kamera. Inaonekana fresh.
Hiki hapa. Hiki kidole bwana nilikatwa na mashine. Mashine ya kusaga mahindi.
Se, pole sana kaka.
Asante.
Kwaje?
Ilikuwa ni kwenye harakati za kutafuta maisha. Kuna mashine moja huko huko nyumbani lakini Lushoto. Ile mashine tuseme ni kama ya ndugu yetu. Sasa tukawa siku nyingine tunaenda, mimi ni kaka yangu, tunaenda tuna msaidia saidia pale yule kusogeza mahindi ya wateja, ile kama wateja wamepanga foleni, unasogeza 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 unawatolea hivyo. Sasa siku moja bwana, hiyo siku ilikuwa tu siku ya bahati mbaya kwangu. Tulipewa mahindi tu na mama tukasage. Tukapitia uwanjani, tukacheza mpira, tukacheza mpira.
Kwa hiyo ilikuwa ni mahindi ya nyumbani kaka.
Tukacheza mpira tukamaliza, tukashauriana na kaka, sasa twende wapi? Mashine. Kaambia poa, tukaenda. Kufika pale kuna foleni vile vile. Ilikuwa mida kama ya saa 12 hivi jioni. Sasa kuna foleni. Ile sukumana sukumana pale, mimi nani ba mdogo alivyoniona pale akaniambia we pita huku usogeze nini? Mahindi. Umeona, mimi niwapimie hawa huku. Umeona? Nikamwambia poa. Mimi ndo nikapita upande wa pili kwenye kile kinu sasa kile.
Sasa nikawa nimeweka mahindi ya mteja. Sasa wakati anaendelea kwenda, mimi nikazunguka upande wa pili kwenye ile mikanda ile, felbelt zile. Sasa nilivyozunguka upande wa pili, kwa siwezi sema labda yule amekusudia au vipi. Ni bahati, mimi naita tu bahati mbaya. Sasa sijui yeye alisukumwa, sijui vipi. Mimi nilishangaa tu mtu kanipiga pushi. Sasa ukipigwa ukitaka kuanguka si lazima ujitetee. Lazima utafute sehemu. Kwa bahati mbaya sasa mimi ndo nikashika ile mikanda. Yaani mkono umezama moja kwa moja kwenye mikanda pale. So ukawa umechapwa, yani umechapwa. Hivi vyote hapa vilikuwa vimenani nani hivi, lakini kwa sababu ni muda mrefu vishafanyaje? Vishakomaa nini, naona kawaida. Kilichobahatika kuondoka ni hiki hapa tu.
Pole sana bosi wangu.
Asante.
Na ambaye alikupushi ni yule yule unasema ni baba yako mdogo.
Hapana, wewe alikuwa ni mteja kama mimi.
Mteja.
Mteja tu.
Au alihisi ni kama unamwahi foleni maskini.
Sijajua sasa. Alikuwa ni mteja tu.
Pole sana kaka. Ehe, na baada ya hapo ikawaje?
Baada ya hapo pale sasa kizaazaa kilikuwa kufikisha taarifa nyumbani. Kufikisha taarifa nyumbani. Tulitoka pale muda kama wa saa 1:30. Sijamwambia baba mdogo kwamba nimekatwa kidole au pale pale kilibaki tu vinyamanyama vidogodogo.
Ni kile kilikatika pale pale.
Sikumwambia baba mdogo wala kaka hakumwambia. Mimi nilienda tu nikamuonyesha kaka, nikamwambia kaka, mbona mkono wangu nimeanguka pale afu unatoa damu, muda huo una ganzi, yani sisikii maumivu yoyote. Akaniambia hembu, nikamuonyesha, kuniambia, akaniambia ficha. Kaka yangu huyo akaniambia ficha. Nikamwambia kaka nifiche vipi wakati mi natoka damu? Muda huo sisikii maumivu. Akaniambia ficha twende nyumbani. Nikamwambia sawa. Tulivyotoka pale moja kwa moja mpaka nyumbani. Moja kwa moja mpaka nyumbani. Tulipofika nyumbani tulimkuta mama. Umeona? Tulivyomkuta mama, sasa pale ikawa mimi naogopa kumwambia mama, kaka naye anaogopa kumwambia mama kwamba nimekatwa kidole. Mama sasa pale ikawa mimi nalia, kaka analia. Kaka. Baada ya hapo kaka akamwambia mama, tutakwambia lakini usije ukatupiga. Umeona? Mama sasa pale mama akawa anatuforce, semeni kuna nini kwani? Tukamwambia mama tunakwambia lakini usije ukatupiga. Akasema sawa, siwapigi wala nini. Mi yani anafaa kutubembeleza, nyie wanangu mimi nawapenda nyie tu. Sitowapiga, niambieni tu kwamba kuna shida gani. Pale pale sasa ndo nikachukua tu uamuzi wa kumuonyesha, si mzazi nitafanyaje? Hata ukificha, hata nikificha, umeona? Lazima atajua, umeona? Kwa sababu nakula hapo hapo, nalala hapo hapo. Kwamba yani ndo nyumbani, huwezi ukasema ngoja nifiche, labda nitaenda kujitibia mbele mwenyewe huko, sio kweli. Basi tukamuonyesha pale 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 mama sana, si unajua tena pressure za bi mkubwa nini. Akatuambia sasa hapa, akatuambia sasa hapa tunafanyaje sasa? Akamwambia yani sasa hapo muda huo sasa damu zishatoka nyingi. Yani damu nyingi mno. Yani t-shirt niliyokuwa nimevaa, nilivyoivua nilikuwa nimeifunga hapa, ilikuwa imeloa sana, damu nyingi. Sasa nikawa mimi naanza kusikia kizunguzungu. Nikamwambia mama, naomba maji ya kunywa kwanza ninywe. Akaniambia vipi kwani unajisikia vibaya? Nikamwambia naomba tu maji ya kunywa ninywe. Akaniambia sawa, akanipa maji. Do mama naye kachanganikiwa, yani simu hana nini. Si unajua tena maisha ya kijijini. Simu hana kwamba atampigia kwamba mtu wowote au hata bodaboda kwamba njoo hapa nyumbani kuna hivi na hivi. Hamna. Inabidi sasa kwa bahati nzuri ba mdogo kule sasa Yesi alikuwa na taarifa. Akatoka kule Akaja nyumbani. Na kipindi hicho yani sio kwamba amekuja na pikipiki. Amekuja tu na baiskeli. Kuja na giza lake hivyo hivyo, kuja pale akaongea na mama, akanichukua akanipeleka hospitali. Kaenda nikapata huduma ya kwanza, kufika kikakatwa, kikanyoshwa nyoshwa. Nikauguza uguza pale kama miezi yangu mingapi, ndo imeisha hiyo mpaka leo, mpaka kesho yani ni hivi hivi na nishazo yani ninavyofanya mambo yangu najiona tu kama wewe ambaye yani naona tu tupo sawa, sioni mapungufu, japokuwa wengine wananiambia mara sijui pikipiki unaendeshaje, sijui starter unawashaje pikipiki ya starter. Naambia hivyo hivyo, mbona nawasha, nafanya kazi, maisha yanasonga. Hivyo yani.
Aisee, najifunza kitu kikubwa sana kwako ndugu yangu. Kwanza pole sana na hongera pia kwa moyo wa ujasiri bosi.
Nashukuru.
Na kuna watu ambao wana ulemavu wanaweza kama amekaa nyumbani, na wewe kama let's say una ajali ulishawahi kuipata ama una ulemavu na umekaa nyumbani, angalia kijana mwenzetu ambavyo anazidi kupambana siku hadi siku, hajawahi kuacha na ana fani zaidi ya moja. Na kivipi, upo tayari kufanya kazi sehemu yoyote, mkoa wowote mbali na Tanga?
Niko tayari.
Na hakuna watu wote ambao walijitokeza labda kukudhamini kwenye upande wa ufundi wa gereji au kwenda kwenye ufundi wa ujenzi?
Hamna.
Zungumza na Watanzania lakini pia na watu walioko nje ya Tanzania ambaye anaweza akawa na nafasi yoyote ya kukusaidia, unaweza kumwambia akusaidie upande gani?
Hapo. Hapo mimi kikubwa ninachotaka gereji. Gereji. Yaani sitaki hasa, yani sitaki kwanza, sio kwamba nataka nifungue gereji au lini. Yaani kikubwa nataka nipande ya juu, yani nipande, nataka ni mtu yani sasa labda mtu kwa sasa hivi anasema labda bwana mimi nataka nikupeleke gereji, chagua vipi? Nikupeleke gereji au nikufungulie ofisi? Naambia mimi nipeleke gereji ya magari. Mimi nataka gereji ya magari, nataka nishike spana ya gari. Yaani ndio kitu ambacho nakitamani yani katika maisha yangu kwamba yani siku moja yani ningesema naingia labda yani gereji ya magari makubwa makubwa, itakuwa yani ni ndoto yangu ya kwanza kuitimiza katika maisha yangu, kwa sababu ni ndoto ambayo yani kitu ambacho nakiwaza sana. Na nakiwaza sana.
Kama ulivyomsikia Baraka bwana, yeye hahitaji makubwa, hahitaji umpatie hela mkononi, hahitaji jambo lolote, ila anatamani kama unaweza kumwezesha kuongeza ujuzi wake mkubwa zaidi. Na kama alivyozungumza, furaha yake kubwa ni kuingia garage, anatamani ajifunze utengenezaji wa magari. Kuna namba zinapita hapo chini, unaweza kutupigia na tuconnect moja kwa moja na Baraka. Anapatikana Korogwe, Tanga, sehemu panaitwa Mwembeni, ndipo kijiwe chake ambako anapaki bodaboda. Baraka, neno la mwisho kabisa, ungependa kumshauri nini kijana aliyeko nyumbani sasa, aidha mwenye ulemavu au ambaye hana kazi?
Neno langu la mwisho bwana, kwamba wasikae tu. Wala wasiseme tu mimi niko hivi nitaletewa. Sio kweli. Pambana. Bwana, hapo watu kibao tu tunawashuhudia mjini hapa, biashara ndogo ndogo tu. Mtu yani hana mguu, umeona? Kilema kabisa, wengine sio kwamba kilema labda wakakatwa au nini, kazaliwa nacho hicho hicho. Anajishughulisha na biashara zake ndogo ndogo. Kuna biashara ambazo tu mtu yani unaweka tu hapo, mtu akipita lazima anunue. Sio lazima uanze kuhangaika huku kule nini. Hapo hapo ulipo tu. Na riziki siku zote anatoa Mungu. Wewe unaweza ukaweka hapo kabiashara tu hapo, watu wanaanza maneno maneno. Wewe usiwafuate wao. Wewe angalia kwamba hapa mimi kwa umri uliofika natakiwa nipambane. Umeona? Nishatoka kwetu, sikai na baba na mama. Natakiwa nipambane kwamba yani kesho nijue kwamba kesho nitaishi vipi. Nawashauri sana vijana wenzangu wasikae majumbani. Watoke yani. Maisha ni kutafuta, maisha ni kupambana. Na kisichotakiwa kukata tamaa tu.
Kisichotakiwa ni kukata tamaa, kauli ya mwisho kabisa Baraka. Mimi nikushukuru wewe pia ambaye umeambatana nasi mwanzo mpaka mwisho. Na mimi nimejifunza jambo kubwa sana na la msingi kutoka kwa Baraka. Maoni yako ni nini? Acha comment yako hapo chini, usisahau kusubscribe na turn on notification. Hatua TV with you everywhere.